Kumbe kwa imani inawezekana, na kwa Mungu hakuna kinachoshindikana, maadamu uwe na imani yenye uhakika kwamba Mungu anaweza.
Sawa, tunashukuru sana. Pengine wakumbushe sasa watazamaji namba zako za simu ili kukiwa na changamoto yote, mtu anataka kuuliza jambo asipate shida tena.
Ni kweli namba zangu huwa natumia Airtel
BMG pamoja daima.
ni 0783 42 63 93, alafu na 0686 96 72 79. Ndio.
Basi tunashukuru sana mzee, pengine sasa tutasubiri tena hatua inayofuata hapo.
Hatua inayofuata.
Baada ya hapa nini kinafuata? Nimeona ulikuwa unatoa pale maelezo.
Baada ya kuwaelekeza namna ya kutumia maji, hapo nilikuwa naihimiza watumie kwa imani na waelekeza wakuze imani walionayo, kwamba ukija na imani yenye mashaka mashaka, hata kupona kwako itakuwa ni kwa mashaka mashaka, lakini ukiamini hakika kwamba Mungu anaweza, na kweli Mungu anatenda. Sasa baada ya kuwaelekeza watu, kuna hatua nyingine ya mtoto huyu kuwamwagia watu maji na anawagusa pia. Kumbe inawezekana wakitoka hapo watamwagiwa maji na mtoto atawagusa pia. Ndiyo hatua ambayo inafuatia.
Kwa ufupi tukumbushe hata yule ambaye yuko mbali asiwe na maswali mengi, ili akija hapa anakuwa na uelewa kidogo. Mtu akifika hapa, hatua ya kwanza Yunis anafanya nini, na hata anapompa maji akienda nyumbani, hayo maji ayatumie namna gani, japo tu kwa ufupi.
Ni kwamba maji huwa cha muhimu sana, maji yanachanganywa. Maji ya hapa ambayo mtoto huyo ameshabariki
Au ametoka nayo nyumbani
yanachanganywa na maji yale ambayo yamehifadhiwa nyumbani kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo anapochanganya ina maana kwamba anazalisha. Ina maana maji yaliyoko kwake sasa yote yanakuwa ni maji ya baraka. Sasa yale maji ya baraka tunawaelekeza watu kutumia pia chumvi ya mawe, chumvi ambayo haijasagwa inawekwa ndani ya maji hayo. Basi maji hayo anaanza kuyanyunyiza maji ya baraka akiwa chumbani kwake, sebleni na katika viwanja vyake, kwa mtu anayeishi kwenye mji wake. Lakini kwa mtu ambaye amepanga, huenda amepanga chumba, yeye hatumruhusu kunyunyiza maji mpaka kwenye viwanja, make mji sio wake, anahusika na chumba chake tu. Kumbe ni kunyunyiza maji kuanzia chumbani, sebleni na hata katika viwanja vyako kama mji huo ni wako.
na unaruhusiwa kunywa hayo maji.
Na maji hayo tunashauri ayachemshe kwa walio na matatizo ya kwenye damu. Kuna magonjwa yanayosafiri kwenye damu kama kisukari, mara presha, ni magonjwa mengi sana. Basi ayachemshe, na mtu huyu tunashauri anakunywa mara tatu kwa siku. Ana balance kutwa, kwa mfano akinywa saa 12 glasi moja, saa 6 glasi moja na saa 12.
Aha. Kumbe akitoka nayo hapa akienda nayo nyumbani anaweza kuchemsha na akawa anakunywa.
Ni muhimu sana kuchanganya kwanza.
Ukishachanganya na ya kwake yale.
Unachemsha, unakunywa. Lakini maji hayo pia tunayaoga kwa siku 7.
Unachanganya kiasi gani?
Ni vizibo vitatu vya kifuniko cha dasani.
Unachota unachanganya.
Unachota, unajaza kile kifuniko mara tatu. Make tunatumia utatu mtakatifu, kwamba kuna Mungu mmoja, lakini kwa Mungu mmoja kuna nafsi tatu. Sio miungu watatu, bali ni Mungu mmoja katika nafsi tatu. Kwa hiyo ukishachanganya mara tatu inatosha. Hata kama pipa ina lita nyingi, usizidishe. Wewe uchanganye mara tatu, basi inatosha, unaanza kutumia. Maji haya tunapoyaoga hatutumii kitu chochote, na maanisha hatutumii sabuni. Maji ya baraka tunayaoga jinsi yalivyo. Tunayaoga jinsi yalivyo. Tunayaoga jinsi yalivyo, hatutumii sabuni. Lakini ukiwa na nia ya kuoga kwa nia ya kutoa uchafu, uoge kwanza mwili ukauke, na usilazimishe kukauka kwa kutumia taulo wala kitambaa. Oga ukauke, ukishakauka basi unaanza tena hatua nyingine ya kutoa uchafu. Hapo ndo unaruhusiwa kufanya hivyo.
Sawa sawa sawa.
Naona.
Kwamba haya maji pia hata changamoto za waliochezewa na wachawi, mapepo, magonjwa sugu yanamaliza kazi.
Kabisa kabisa.
Ndugu yangu, kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Mungu anaweza. Na sio kwamba Mungu anaweza tu, Mungu anaweza yote. Hapa duniani hakuna kinachomshinda Mungu, maadamu uwe na imani. Ukichezewa umechezewa na mwanadamu. Mwanadamu kwa Mungu hawezi kitu.
Sawa sawa.
Kumbe tunakuwa na matatizo mengine ni kutokuwa na imani thabiti. Kumbe ukiwa na imani inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa.
Sasa hivi tunachosubiri ni nini?
Ni baada ya huyo mzee kumaliza maelekezo, akishamaliza basi wote wataenda pale uwanjani ili waweze kufanyiwa tena huduma ya kumwagiwa maji.
Huyu mzee ni nani?
Huyu mzee anaitwa Mzee Vitalis Otieno. Huyu mzee ananisaidia. Nimeshamfundisha namna ya kuelekeza. Maana saa zingine huwa naelekeza mpaka koo inakauka. Kumbe kuongea nayo pia ni kazi. Kumbe ananisaidia pia kuwaelekeza watu.
Mna awamu ngapi za utoaji wa huduma?
Awamu tulizonazo ni awamu 4. Awamu ya kwanza ni kuelekeza. Awamu ya pili ni kuwamwagia watu maji. Baada ya kumwagiwa watu maji, awamu inayofuatia ni kuwawekea watu mikono, maana mtoto anawagusa. Baada ya hapo tunawakabidhi maji ambayo mtoto huyu amesha yabariki. Maana kuna watu wanaotoka na maji, na tunawashauri watu watoke na maji ndani mwao. Usichukue maji au usinunue maji dukani ukaja nayo hapa. Ukinunua yapeleke ndani yalale kwanza, ndipo kesho yake uje na maji hayo. Maki ukinunua maji siku hiyo hiyo dukani, ni duka la mtu. Mambo ya dukani kwa mtu hayakuhusu.
Leta kwa babake.
Yanayokuhusu ni maji yako ndiyo yaliyo na mambo yako.
Mbebe.
To kanga machielo ni mar ng'a?
Ni yangu.
Ni ya kwako. Mwachie ampelekee mama.
Mama, hii hapa.
Kanga yake. Na mnatoa huduma asubuhi, mchana na jioni kila kundi, yani kwa maana ya makundi makundi alama.
Tunatoa huwa tunafungua saa 2. Tunafungua saa 2, tunaanza hivyo hivyo mpaka tunafunga saa 11. Lakini saa zingine tunapata wagonjwa mpaka saa 7 za usiku tukiwa tumelala. Sasa
Eunice, ngoja kwanza Eunice aombe kabla hajashuka.
Nataka kushuka enda kwa baba.
Hebu muombe kwanza kabla hujashuka Eunice.
Hebu subiri kwanza tuone.
Muonyeshe unavyoomba Eunice.
Fanya ishara msema.
Siku hizi hutoi sauti.
Fanya kwa sauti tuone.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho.
Ngoja akupe hiyo. Mshingoje baba akushikie hiyo. Omba.
Fanya tena kwanza tuone.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Sasa Eunice, mpe ashikilie.
Shikilia hivi.
Watu wanakuja unawaombea? Wakija unawaambiaje?
Unawaombea
Nawaombea.
Unawaombea. Na ukitoka hapo utaenda kuwaombea.
na unawamwagia na maji.
Nawamwagia maji.
Sawa. Wale ambao hawajaja unawaambiaje?
Wengine
Waje.
waje.
Waje. Aya, asante.
Labda tu mimi nitoe shukrani na sasa kwa watu ambao sasa hivi ni wa kutoka mbali. Make Canada sio karibu. We fikiria mtu anakuja Tanzania, anatoka Canada. Canada ni mbali. Anakuja anapata uponyaji anarudi.
Watu wako hapa hapo, wengine hawajafika
Wakati wa Tanzania wako wengi na wana matatizo mengi. Kumbe tatizo lao ni kutokuwa na imani. Mtu anatoka Netherlands anakuja hapa, anapata uponyaji hapa, wakati wa Tanzania walio na matatizo ni wengi. Eti tatizo ni imani.
Kenya.
Na kuambia watu wameshatoka Denmark na Norway, wazungu Wanakuja hapa wakati wa Tanzania walio na matatizo na ndugu zetu jirani wa kutoka Kenya wapo. Kuna bwana moja alitoka Djibouti, ni Mwarabu. Kumbe hata Waislamu, na washukuru sana ndugu zetu hao Waislamu, wana imani kabisa. Wanakuja hapa kwa imani. Mtu alikuwa amekakamaa viungo kabisa, hata kusimama hawezi. Mtu anakuja hapa, mtoto anamwagia maji, anapoguswa tu tayari viungo vinanyooka. Sasa niwaombe Watanzania wenzangu, haya ni ya kweli, kwa Mungu inawezekana. Sidhani kama kuna familia isiyo na matatizo. Waje wapate uponyaji, wasiogope. Shilingi 3500 ni hela ndogo. Wengi wamerundikana mahospitalini. Sisemi kwamba wasiende hospitalini, lakini waje hapa wapate uponyaji. Kwa Mungu inawezekana, kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Tunayo matatizo mengi, tumevurugwa kumbe na vitu visivyoonekana. Kumbe ni kweli Mungu aliumba visivyoonekana na vinavyoonekana. Sasa nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, dini zote, wasio na dini hapa haibagui, haichagui.
Dini zote, wasio na dini hapa hamna imani za chenga chenga, hamna imani za giza giza
Hamna. Yaani nakwambia kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Watanzania wenzangu wanaonisikiliza, waje wapate uponyaji. Waje mtoto huyu awasaidie. Mambo haya huwa yana muda. Yatatoweka tena. Kwa nini wasitumie nafasi hii? Mtu anapanga sijui aje mwezi wa 6, wakati ajui Mungu amempangia muda mpaka mwezi wa 6. Kumbe nitoe wito.
hapa, hamna nguvu za giza wala
Yaani hapa ukifika hapa unafunguka tu, ni patakatifu. Na hata we ningekushauri ungeanza kuvua viatu hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Basi ni hiyo, ningewaomba sana Watanzania wenzangu wanaonisikiliza kwamba sidhani kama kuna familia isiyo na matatizo.
Kweli.
Waje hapa wapate uponyaji. Tunazidiwa na wenzetu hao wazungu. Mtu anatoka Boston kabisa anakuja hapa. Tena wenzetu wa jirani zetu wa Kenya wamehamasika sana. Wengi wanakuja, ukihesabu hapa waliotoka Kenya ni wengi zaidi ya Watanzania. Na kweli wanapona.
Sawa sawa. Nikushukuru sana.
Asante sana. Asante sana. Mama, shikamoo. Antie. Ikiona. Ndio.
Mtazamaji, nimetoka kuzungumza na wazazi wake na Sister Yunis Ogot ambao ni baba pamoja na mama, na kubwa zaidi wametuambia kwamba watu wamezidi kuja tangu Yunis aanze kutoa huduma hii ya uponyaji kwa kutumia sala pamoja na maji. Watu wanatoka nje ya nchi, wanatoka Kenya, wanatoka Norway, wanatoka USA, Boston Marekani huko, lakini pia na maeneo mengine kadha wa kadha. Na baada ya kufika hapa, kitu ambacho pia tumeweza kukiona cha utofauti ni kwamba Yunis ametokewa kwa mara ya pili na Bikra Maria, na maelekezo aliyompa awamu hii ni kwamba ajenge goroto, na kama ambavyo tumeona ujenzi wa goroto tena unaendelea hapa nyumbani kwao Bukama, wilaya ya Rorya, mkoani Mara. Haya ni maono mengine ambayo Yunis ametokewa nayo, lakini wakati nakuja hapa nimebahatika kuona ya kwamba kuna ujenzi wa ukarabati wa barabara ambayo inapita karibu kabisa na nyumbani kwa Yunis umeweza kufanyika hapa karibu na nyumbani kwao katika eneo hili la Bukama, wilaya ya Rorya, mkoani Mara. Mimi naitwa JB Pazo, hii ni BMG TV unaitazama. Tunaendelea kukuletea matukio mbalimbali ama updates mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kutoka hapa Bukama kwao na Sister Yunis. Kwa namna fulani kuna mabadiliko kama ambavyo unayaona kwa sadaka kidogo ambayo amekuwa akiipata shilingi 3500, lakini pia na sadaka ambayo imekuwa ikitolewa na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakipona. Nyumba unayoiona nyuma yangu ameweza kusaidia ujenzi huo, wazazi wameweza kujenga nyumba hiyo. Lakini pia hivi sasa ujenzi wa goroto. Hii ni nyumba ambayo imekuwa ikitumika katika makanisa kwa ajili ya maombi, na Sister Yunis ametokewa tena kwa mara nyingine, ujenzi wa goroto unaendelea hapa nyumbani kwao, ikiwa ni maono mengine ambayo yameweza kumpata ama kumtokea. Kwa wakati huu niseme kwamba sina la ziada. Tutakutana tena wakati mwingine. Endelea kuitazama BMG TV. Mimi naitwa JB Pazo.